Achana na starehe, achana na nywele. Kuna Ronaldo de Lima na kombe la dunia. Sidhani kama furaha ya kumpata mwanamke unayempenda kuliko wote inazidi furaha ya kubeba kombe la dunia. Hii nimemnukuu Ronaldo de Lima baada ya kubeba kombe la dunia mwaka 2002. Hakumaanisha ubaya, usimwelewe vibaya pia. Alichomaanisha Nazario ni kuwa kumpata mwanamke unayempenda ni tiketi ya moja kwa moja kuwa utakuwa naye siku zote, lakini kombe la dunia linakuja mara moja tu ndani ya miaka 4. Furaha ya kulibeba haifanani na kitu kingine. Alikuwa anasema hayo kichwani akiwa amenyoa kama wale mamonki wa Kichina, staili mbaya zaidi ya nywele iliyokuwepo duniani. Nitakuambia kwa nini aliichagua. Wakati anafika Korea Kusini kuiwakilisha Brazili, alikuwa anatokea kwenye majeraha ya goti yaliyomweka nje ya uwanja mwaka mzima. Kumbuka hata mechi ya kufuzu kombe la dunia hakucheza. Isitoshe, fainali ya mwaka 1998 dhidi ya Ufaransa alikumbwa na maradhi ya ghafla akashindwa kucheza vyema. Brazil wakafa 3-0. Kwa kuelewa kuwa atakuwa akijadiliwa sana kwa kutokucheza muda mrefu na kushindwa kung'aa fainali iliyopita, akaamua kuipa dunia mada nyingine ya kujadili. Ndiyo akachagua staili ya nywele ambayo ingemfanya aonekane mbaya kuliko kawaida. Hakujali kuonekana mbaya wa sura, alichotaka ni kuwasaulisha watu majeraha yake, kisha awakumbushe yeye ni nani uwanjani. Alijua ataathirika kama hatokuwa kwenye utulivu. Wenzake hawakumuelewa, kocha wake hakumuelewa, familia yake haikumuelewa. Kilichomuelewa peke yake ni ubongo wake. Na kweli alifanikiwa. Stori ya majeraha ya de Lima ilisahaulika. Stori ya kuwa katika kiwango kibovu fainali iliyopita ilisahaulika. Dunia ikabaki kitazama nywele zake mbaya, wanamitindo wakawa na ugomvi naye. Wakati wanamitindo akigombana naye, yeye aligombana na magolikipa uwanjani. Alipiga chuma 8 na kuondoka na kiatu cha dhahabu. Brazili wakaondoka na kombe la dunia mbele ya Ujerumani, de Lima akirejea kwenye wavu wa Oliver Kahn mara mbili. Kumbuka huyu ni yule Ronaldo aliyetoka kwenye majeraha mwaka mzima, lakini pia fainali zilizopita hakucheza vizuri, naweza sema alikuwa flop. Sura nzuri ni nini mbele ya kombe la dunia bwana? Huyo ndio Ronaldo Luis Nazario de Lima, mshambuliaji pekee duniani ninayemhusudu mimi mpaka kesho.